Hii ni video ya Diva the Bawse pamoja na msanii wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Bushoke.
Kuna Private ambazo ungeweka lakini anaweka vitu viwili vingi vibaya, alafu these
Video hii ilikuwa ikionyesha kwamba kuna majibizano au kutokuelewana kati ya Diva the Bawse, mtangazaji wa Wasafi FM, pamoja na kile kipindi cha Malavidavi ambacho kilikuwa kinafanyika usiku. Sasa Bushoke katika kipindi hicho alikuwa akijibu sana majibu ya serious, akijibu mkavu mkavu kiasi kwamba ikaonekana kama dharau juu ya kipindi hicho au akimdharau sana Diva the Bawse. Na kama unavyojua kipindi cha Lavidavi ni kipindi ambacho kinahusisha sana mapenzi, kimedili sana mapenzi hivi, mambo ya kudedicate na nini hivi, akihitaji userious kama Bushoke alivyokuwa akionyesha. Na video kama unavyoona hapo ni kama wanajibizana hivi, kutokuelewana kati ya Diva the Bawse pamoja na Bushoke. Kitu hicho ambacho kilikipelekea mashabiki pia walikuwa wakifuatilia kipindi hicho kule YouTube na wengine walikuwa wakitazama, wakatuma message kwamba bwana Diva, kama ndio hivyo basi bora interview ikatishe katikati hapo kuliko ni interview iweze kuendelea, kwa sababu hatuoni anachokijibu Bushoke. Lakini wapo baadhi ya watu ambao walikuwa sawa na Bushoke wakiamini kwamba Bushoke alikuwa akijibu kwa usahihi, kwa sababu hivyo kwamba akiulizwa swali lazima ajibu anavyotaka na si kila swali lazima alijibiwe, hivyo Bushoke alikuwa sahihi. Lakini ule wakati ambao Diva alionekana amekasirika na kutaka kukatisha interview, alimwambia kwamba Bushoke, watu wako, kwa maana ya kwamba mashabiki zako wanaokufuatilia wanasema kwamba unajibu majibu ya dharau, nyodo na kama hivyo, na kiasi cha kwamba ambacho ni kama una disrespect hivi. Lakini Bushoke alichojibu akasema hawa ni mashabiki, kama una disrespect, kama wanaamua kunisapoti wanisapoti, kama hawanisapoti basi wasinisapoti, kwa sababu anaamini mashabiki zake hawataki kusikia story kuhusu maisha yake, hawataki kusikia kuhusu kwamba na watoto wangapi, hawataki kusikia kuhusu anakula nini, lakini mashabiki zake ana imani kwamba wanataka kusikia atoe ngoma mpya inakuja lini, na ngoma ni nzuri au si nzuri, na amefanyaje. Kwa hivyo basi mashabiki wanakubali ngoma zake na sio wanakubali maisha yake. Hayo ni maisha yake, lakini mziki wake. Kwa hivyo mashabiki wanaompenda wafuatilie mziki wake, lakini wasiyafuatilie maisha yake. Ndio majibu ambayo Bushoke aliweza kujibu, kiasi kwamba kama interview ile kipindi kizima kikawa kama kina namna gani fulani hivi. Kipindi cha Lavidavi kimegeuka kwa mabishano na hakikuwa kinavutia kwa wengi, lakini baadhi ya watu walikuwa upande wa Bushoke, lakini watu wengine walikuwa upande wa Diva the Bawse. Wewe kwa maoni yako na kama unavyonitazama na unanisikiliza hapo, wewe unafikiria nani ambaye alikuwa na makosa katika kipindi hicho? Je, ni Diva the Bawse au Bushoke kwa majibu aliyokuwa nayo? Basi mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Tiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. We comment hapo majibu ni yapi kwa usahihi kabisa.